Haya, Ustadhi Mbogo dakika 3. Kesi kasema mpe Mbogo aende kuuliza swali. Maiki ile pale Ustadhi Mbogo. Katoka mbali Kigamboni huyu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua alichojifunza hapa, inaonekana Wakristo kama wamekuja kufanya mazoezi tu. Huwezi ukamtenganisha Isa na Yesu, yaani sawasawa kusema kasava sio mhogo. Sasa itakuwa elimu hiyo. Sasa sisi tunataka kuwafundisha jambo moja. Muhidini baba, upo?
Baba, nipo baba.
19:16 Qur'an.
19:16 Al-Karim, Surati Maryam.
Naam. Naam.
Naam, 19:16 inasema mwalimu kama ifuatavyo.
Naam.
Inasema namtaje Maryam kitabuni humu,
Inasema kwanza, Qur'ani inasema kwa kwanza moja kwa moja kwamba namtaje Maryam kitabuni humu. Aha.
alipojitenga na jamaa zake
Alipojitenga na jamaa zake.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Aha. Inatosha hapo. Qur'ani Mwenyezi Mungu anatoa ripoti, anasema wa idhkur fi kitabi Maryama idh tabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Qur'ani inaripoti kwamba tukio la Maryam mpaka anakuja habari za mtoto mpaka kuzaa, Qur'ani inaripoti kwamba sehemu ile ambayo ripoti inakuja, sehemu ambayo Isa anazaliwa ni mashariki ya msikiti. Sasa mimi leo nataka tujue kama hao wana elimu ya kujibu hoja zetu, kwamba tukio la Yesu kuzaliwa ama Isa ni mashariki mwa msikiti. Qur'ani ndio imeleta madai hayo. Tuiulize Biblia. Je, Biblia inasemaje? Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1.
2:1. Kwa sababu tunataka watukanushie au watukubalie.
Naam, 2:1 inasema Inasema Mathayo 2:1, Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Tulia kwanza. Hapa tunakuja habari, ujumbe ni ule ule, anakusudiwa Mariamu na kuzaliwa Yesu. Sasa baada ya tukio hilo ambalo tumeliona ndani ya Qur'an, tukio hilo tunalikuta tena ndani ya kitabu cha Biblia ambao hao wanakanusha kuwa Isa sio Yesu. Endelea.
yuko wapi yeye aliyezaliwa na mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Sasa hapa tunaona watu wanauliza, mamajusi wanauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Hapo wao wanataka kujua yuko wapi. Kule tumeona ni mashariki. Biblia leo watu wanauliza yuko wapi huyo aliyezaliwa? Endelea.
Mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Mfalme wa Wayahudi, kwa maana wapi? Ehe. Unaona, kwa hiyo Biblia nayo inakubali kwamba tukio la mtu huyo huyo lilionekana mashariki. Hii ni Biblia na kule tumesoma aya ya Qur'ani. Swali langu dogo tu, ili ionekane kuwa Isa sio Yesu, kwa mujibu wa aya ya Qur'ani kwamba tukio la kuzaliwa Isa ni mashariki, na kwa mujibu wa Biblia tukio la kuzaliwa Yesu ni mashariki. Swali dogo tu hapo, ili Isa asiwe Yesu, kwa mujibu wa aya hii ya Biblia kuwa Isa tukio la kuzaliwa mashariki, ni kweli andiko hili limesema kweli au limesema uongo ili Isa asiwe Yesu? Ni kweli kwa mujibu wa andiko hili uzao wa Yesu ilikuwa ni mashariki au sio mashariki, ili Qur'ani ionekane ya uongo? Niishie hapa kwanza. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Swali nadhani limeeleweka. Qur'ani imetoa ripoti kuzaliwa kwa Isa mashariki mwa msikiti. Mashariki mwa msikiti. Maanake msikiti eneo la mashariki. Ndio maana yake, ndio tafsiri. Biblia pia inaonyesha nyota mashariki. Sasa hiyo mashariki mwa msikiti, hiyo mashariki mwa kanisa, hiyo mashariki mwa nini, lakini pointi mashariki. Swali anauliza mwalimu, andiko hili linaloonyesha nyota ilionekana mashariki kuzaliwa kwa Yesu ni la kweli au la uongo? Haya, mwenyekiti.
Naam. Unajua nini? Hawa Waislamu mpaka sasa hivi wameangukia pua. Sasa wanataka unafuu. Andiko la Qur'an la uongo. Andiko la Qur'an la uongo. Soma ya 19:16. Yeye anasoma Biblia. Wewe vipi bwana wewe? Wewe unaona maulama.
19:16.
Wewe andiko la kusoma Biblia. Wewe Kufundisha Kristo. Soma hiyo 16.
19:16 Surati Mariam inasema hivi: na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, tukampelekea.
Ndio. Ikawaje?
Wewe nirudie hapo. Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndio. Ndio. Sasa hii Qur'an iko wazi. Huyu Mariamu alikwenda upande wa mashariki mwa msikiti. Biblia inasema upande wa mashariki mwa msikiti. Hii Kiswahili mjue Waislamu na Kiswahili jamani. Upande wa Mariamu wa mashariki wa msikiti. Biblia inasema nyota yake inaonekana mashariki. Nyota inaonekana kule. Sio Mariamu alikuwa kule.
Barikiwa sana, Mungu akubariki.
Hata Kiswahili hawajui. Hata Kiswahili hawajui. Biblia inasema nyota yake tumeona mashariki nyota. Sio Mariamu alikuwa mashariki kule. Kule na nyota yake.
Na haijulikani msikiti ulikuwa wapi.
Sasa Qur'an inasema alikuwa Mariamu upande wa mashariki mwa msikiti, ndio uongo unaingia hapo. Huu ndio uongo wenyewe. Yaani huu ndio uongo. Sababu kama ungesema kwamba Mariamu alikuwa upande wa mashariki mwa msikiti, na kama sema Qur'ani ingekuwa sahihi, kwamba yote ya kweli wanafanana yote mawili. Upande wa mashariki mwa msikiti na pia upande wa mashariki mwa msikiti. Hapo ilikuwa sawa. Lakini pia sio nyota yake tumeona mashariki, nyota tu tumeona mashariki. Ile nyota ndio kaongoza alikuwa Mariamu. Kwa nyota ilienda huko alikuwa Mariamu. Ile nyota ni kuongoza wale waende huko alikuwa Mariamu. Lakini wanasema huyu Mariamu mwenyewe alikuwa upande wa mashariki mwa msikiti.
Alikuwa na swali huyu.
Sasa itakuwa sawa? Huu ni uongo. Uongo kabisa kope. Uongo tu. Kwa ndugu yangu, swali ndugu yangu, Qur'ani ile haya uongo tu. Mariamu hajawahi kuwa mashariki mwa msikiti, hajawahi kuwa huko. Huo ni uongo.
Mwenyekiti, mwambie mwalimu asimame hapa.
Asimame kaa.
Ulamaa simama hapo.
Nataka nimuongeze dakika zingine.
Mwalimu, sasa huyu hajauliza Qur'ani, alichouliza hii nyota imeonekana mashariki. Ili andiko hili ambalo nyota imeonekana mashariki, andiko hili la kweli au la uongo? Ndio swali la mwalimu. Kwa hiyo anatakiwa kujibu andiko hili la kweli au andiko hili la uongo, sio Qur'ani ya kweli au ya uongo. Tunataka hili andiko, nyota imeonekana mashariki, kule alipozaliwa Yesu, iwe mashariki mwa kanisa, iwe mashariki mwa baa, iwe mashariki mwa nini, nyota imeonekana mashariki. Andiko hili la kweli au la uongo?
Ah.
Mwalimu, ulama
Naam. Jamaa muongea vibaya. Wanaanza kulalamika. Hakuna hata Biblia ya uongo, hakuna yote ya kweli. Biblia hakuna. Na kama sema Qur'ani ndio sahihi. Kwamba yote ya kweli wanafanana yote mawili. Upande wa mashariki mwa msikiti na pia upande wa mashariki mwa msikiti. Hakuna hata Biblia ya uongo, hakuna yote ya kweli. Biblia hakuna.
hayo shajibu ushajibu
Hiyo hiyo. Tulia.
na muda ushaisha sasa hivi saa 1 kasoro 9.
Dakika zangu tano, mwenyekiti asete dakika zangu tano, asete uhuni.
Kibali kina sheria zake, kibali kina sheria, kibali kina sheria.
Asete uhuni. Acha uhuni. Wewe ni kwa wewe.
Wewe ushajibu.